Au katika vyuo vikuu. Chagua marafiki kwa vijana ambao mko maskuli au katika vyuo. Watu wengi wameharibika, wametoka na maadili makwao, walipoingia vyuo vikuu tu wakaungana na mikumbo mibaya, tabia zikaharibika. Wangapi wamejifunzia pombe vyuoni, kajifunzia ulevi kule, ndio kaenda kujifunzia klabu kule, ndio kaenda kujifunza wanawake kule, kaenda kujifunza uraibu pengine wa sigara, na wengine wanatumia madawa ya kulevya kwa sababu ya kikundi alichoungana nacho, kile kilichompeleka katika chuo hakukifata, kafata marafiki waovu. Na hata mzazi unaangalia skuli hii haina maadili, au maadili yake ni kinyume na misingi ya dini yako. Pengine skuli na maadili ya Ukristo, Ukristo kabisa, sala za Kikristo kwa watoto wote, asubuhi maombi yao, zile nyimbo zao wataimbwa kwaya hapo, mabango kila mahali ni Yesu Kristo, goti litapigwa kwa Bwana. Skuli hiyo, seminari ya Wakristo wenyewe wanalea watoto wao katika maadili ya dini yao. Kwa kuwa inafaulisha sana, ni shule inaongoza kwenye mkoa, unampeleka mtoto wako hapo, alafu unafunga macho, alafu unategemea awe mtoto mwema wa Kiislamu kuja kusaidia da'wa. Uovu ule wa kufuru ambao anauona na anashinda nao kuanzia asubuhi mpaka jioni, au anaishi nao. Skuli zingine ni za boarding, anakaa huko huko, marafiki zake ni hao, walezi wake ni masista, wazazi wake mapadri, miaka mpaka anamaliza skuli kama ni primary au sekondari huko. Au mashule ambao hayana maadili, kila mtoto ana maadili yake. Mashule ya international haya, mtoto kusikiza mziki sio kosa, kijana kuwa na mpenzi sio kosa, kufuga rasta sio kosa. Usifuatilie maisha ya mtoto, mpe elimu, usimchagulie maisha yake. Maisha yake atajua mwenyewe na wazazi wake. Kwa watoto kama hao, wewe unawashuhudia kabisa, unampeleka mtoto wako pale kwa sababu una fedha nyingi, au hapa mjini uonekane mjanja, unamsomesha mtoto wako shule ya milioni 100, milioni 200, uonekane ni mtu una akili, kumbe ni mtu hujui kulea, maskini. Hasa unapokuwa Muislamu.